Can remember those days. Kwanza mahali inaitwa theater in East Pokot, mahali inaitwa Baringo County. Mwenyewe alienda akapeana districts, akapeana nini. It was very good and I'm very proud of him. Niseme ya kwamba kiongozi wetu amelala, lakini matendo yake ataendelea kuongea kwa sasa na vizazi zijazo.
Shukrani sana gavana. Kidogo tu kabla ya kumaliza, Profesa, umekuwa permanent secretary na umefanya kazi na Mwai Kibaki. Tumeona miundo msingi, tumeona free primary education. Ni kipi ambacho hatukijui kuhusiana na Mwai Kibaki ambao wewe umefanya kazi na yeye labda?
Ile pengine mjui, ile yenye niliona kabisa, anakupea nafasi kama amekupa kazi ya kufanya kazi, anakupea complete freedom ya kufanya kazi mpaka uonyeshe mazuri yote ile uko nayo kuhusu hiyo kazi. Aliniweka kama pia za industry, pia za public works bila interference. Akanipa pesa, nikisema lete pesa ya ujenzi hapa, akanipa. So kwa hivyo kiongozi mwenye aliona aliwachia watu uwezo ya kuflourish na kubobea mahali wako, of course kutumia mali ya nchi ya Kenya ijenge, and that's why I'm very proud. Wakati yangu ndio tulikuja kurefurbish kama PS, tulirefurbish bunge hii, unaona vile ilifanywa, sababu president anasema ifanywe namna hii, nikawa PS wakati huo. Sasa tukachapa kazi, alafu sasa Parliamentary Service Commission wakaambiwa ndio hiyo pesa muendeleshe na ifanywe na kitabu. Kibaki alikuwa anafuata ile code ya ujenzi ya nchi iko kwa public works. You cannot build buildings tu ovyo ovyo bila kufuata hiyo, especially ya government. Yeah.
Shukrani sana Profesa.